Yeah, tuko na hitmaker wanamuita Kontawa. Bwana, hongera sana.
Bwana, shukrani sana.
Ngoma hatari sana.
Shukrani sana ise.
Okay, tumeona umewekwa kwenye jiwe la wiki na ukiwekwa pale ujue kabisa kazi yako imewafikia watu wengi na ubora pia umezingatiwa. Tuanze kuizungumzia kwanza kazi ya Kontawa. Tunaona toka awali unaacha ngoma ya kwanza mpaka leo hii imekuwa ni mwendelezo wa kazi nzuri sana.
Hiyo ndo inayonifanya niendelee kufanya, na nafikiri tulianza na changamoto, so tukaendelea kukomaa na changamoto, tukajaribu kupambania changamoto mpaka mambo yakaanza kubadilika. So mimi nafikiri hii sio kwangu mimi tu, hii inanimotivate mimi kuendelea kupambana, lakini pia inaweza kumotivate mtu mwingine yoyote akaamini kwamba kumbe unaweza ukaanzia chini na mwisho wa siku ukaja ukasogea juu.
Yeah, umekuwa na utofauti wa uandishi Kontawa. Nadhani hili halijifichi kabisa. Tukiangalia hata nyimbo zako zote kuanzia Champion, uandishi wako umekuwa ukiwaumiza sana watu. Wanajiuliza Kontawa anatumia muda gani kuandika ngoma yake. Tukianzia hapo.
Mimi nishajizoesha kuwa naandika hivyo na wala situmiagi muda mwingi kwenye kuandaa muziki wangu. Mimi huwa naandaa muziki ninapokuwa najihisi kama natamani kuandaa muziki au ninapojihisi kama, yani nikijihisi kama hapa kuna kitu nakisikia nataka niimbe, ndio naimba. Nikiwa sijisikii na nakausha siimbi. Lakini mara nyingi sana nishajizoesha kuwa nafanya fanya hivyo, kwa mara nyingi huwa na rekodi kwa sababu nakuwa nasikia vitu vya kufaa, vya kuimba, vitu vya kuingiza. Na ndio maana mimi nyimbo zangu nyingi utakuta haina, lazima utakutana na kitu kipya, utakutana na neno ambalo litakufanya ufurahi hivyo. Kwa sababu naishi kwenye maisha hayo. So kwangu mimi ni kitu cha kawaida au ni kitu ambacho ni simple kwa sababu nishazoea. Mtu mwingine anaweza kaona kama ni kitu kigeni au kigumu. Yeah.
Okay, tukianzia na Champion, kuna vitu vingi umewa-inspire vijana ambao wako mtaani, wengine walishakata tamaa lakini ukawaambia kwamba wanaweza. Idea kwanza, tunataka tufahamu history ya maisha ya Kontawa na Champion. Yalikuwa na relate sana kwenye kuandika kile kitu kwa sababu Champion huenda inamuelezea zaidi Kontawa.
Maisha kwa Champion ndo mimi yani, maana ndo maisha ambayo yananihusu, ila sio kila ambacho nimekiongelea kwenye Champion ni kitu ambacho pengine mimi nimekiishi direct, ila kuna baadhi ya vitu vingine nimeona watu wangu wa karibu wakiviishi, nimeona kwenye jamii ambayo inanizunguka vikiwa vinaendelea. So mimi nikiwa kama msanii ambaye ndo kazi yangu, inabidi pia niongelee jamii kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo nilikuwa najaribu kuangalia kwenye engo tofauti tofauti vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa mtu akivisikia akasema da, kweli noma. Stone mimi ngamoni nivichukue nivitie kwenye muziki, mwisho wa siku tumepata wimbo mzuri.
Okay, kwa hiyo nataka kuniambia yale maisha ambayo Kontawa amepitia yalimweka pia kwenye kuandika kitu kizuri kama kile.
Yeah, yani Champion ndo uhalisia wa mimi, yani ndo uhalisia wanachokiongea hicho. Yani bwana, yaliyopita si ndwele.
Hatari sana tukikumbuka Mbanga ndugu yangu, na unaweza mtu asikuangalie kabisa.
Kabisa. Huko nyuma tulikuwa tuangaliziki. Tulikuwa tuangaliziki, hatukuwa tueleweki kabisa, lakini wapo ambao pia walichukua muda wao wakatuelewa na kututhamini, tunawaheshimu, na ndio maana tumetengeneza wimbo kama Sikuachi. Kama hii ni sio kwenye mahusiano tu, hata kwenye watu ambao kwenye timu, washikaji ambao pengine kutoka enzi hizo walikuwepo na wakawa wanakubali kusupport, wana tayari kupoteza muda wao kwa ajili yako, wanapotari usiku wasilale wakuwazie wewe kesho utafanyaje ili mambo yasogee. So big time kwao.
Tunda naye aliweza kuweka brace yako kubwa sana. Tukaona kazi ilikuwa nzuri sana ya wewe na Tunda. Na imani pia kuna vitu vingi sana vilitokea pale kwa wewe na Tunda. Chemistry ambayo ya muendelezo wa project tulijua labda tunaweza tukapata project mbili tatu pale.
Yeah, mimi na tumefanya project mbili. Na tulivyorekodi tu tumetoa. Hatujawahi kurekodi ngoma tukabaki ndani. Sisi zile zile tumerekodi tumetoa. Tunda ni my brother ambaye mimi ni shabiki yake kwanza toka zamani huko nakuwa. Lakini pia ni mtu ambaye ametokea kupenda kitu ninachokifanya mimi, ni yuko very humble, ni mwana kabisa. So mimi ni mtu ambaye nikitaka ushauri, nikitaka hivi na hivi na hivi, sio ni tabu kumface na kumwambia. Yeah.
Ya, tumeona kwenye DP yako pale Instagram umeappreciate pia na umeheshimu kazi ambayo Harmonize aliifanya kwako. Umeamua kumbreath brother ukamweka pale profile. Huenda kuna mtu ana define why Kontawa asimweke mama, asimweke brother, asimweke hata manager Zungu, ukaamua kumweka Harmonize.
Kwenye ipi? Kwenye DP ya?
Instagram.
Instagram nimeweka DP yangu pale. Nimeweka kuna ka emoji tu kwa kwangu mimi pale. Lakini Harmonize ni mtu ambaye mimi ni namkubali. Cha kwanza, lakini cha pili ni jamaa yuko very humble, ni mtu ambaye yani unajua ukitokea huku chini huku kuna muda kuna kijana mwenzako ukimwona ana kitu ambacho kinaweza kikawafaa wananchi wakasogea, unakuwa na roho fulani hapa ambayo inakuwa rahisi kumsaidia. So jamaa ana roho tofauti, pengine tofauti na watu wanavyomuona nje ya box, lakini mimi naona ni mwana ambaye mimi binafsi katika historia yangu ya safari ya maisha yangu siwezi acha kumweka. Yaani katika list, katika hata nikiandika sema niandike kitabu changu, documentary yangu, lazima fulani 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 ni watu ambao kuna steps ambazo mimi nilipitia tuka move. Yeah.
Oye, Maua Sama ni dada ambaye still amekaa muda mrefu sana kwenye game na tunaheshimu kazi zake ambazo anazifanya.
Still umefanya naye collab na sasa hivi tunaona imekuwa kubwa sana, chupa limekuwa la kibabe pia. Kontawa challenges zimekuwa nyingi sana TikTok. Tumuelezee Maua Sama kwanza.
Maua ni dada yangu, nampenda sana dada yangu ule. Mnyamwezi sana, na roho fulani hivi ya Kinyamwezi sana. Lakini pia ni mmoja mwanadada ambaye ana kipaji kikubwa kwenye tasnia yetu ya Tanzania hii. So hata mimi zamani nilikuwa na wish kufanya naye kazi. So ilivyotokea nafasi, tumepata nafasi ya kukaa pamoja kuandaa wimbo, ilikuwa kama vile brace kwangu mimi. Tumepata wimbo umekamilika, tumetoa, tumeachia wimbo umeweza kufanya vizuri, tumeachia na video. Wimbo huko mtaani sasa watu wanaosikiliza wanalia, unalia, watu ambao umewahusu direct wanaendelea kuenjoy nao. Hivyo.
Why Sikuachi? Watu wanataka kujiuliza kwa nini Kontawa ameamua kuiweka nyimbo ikawa Sikuachi.
Sikuachi ni kwa sababu nilikuwa najaribu kuwakumbusha watu ambao wapo sawa hadi sasa hivi waendelee kufurahia ambacho wanacho sawa, pengine kwenye mahusiano au umoja, kwamba kama mlitoka hatua moja kwenda hatua nyingine, basi hakuna kitu kizuri kama ukaenda na mwenzio ambaye mlikuwa mnapambania pamoja, iwe kwenye mahusiano au ikiwa sio kwenye mahusiano, kwa sababu huna sababu ya kwanza kutengeneza watu wapya ambao pengine hawajawahi kujua wewe ulitoka jasho kwa ukubwa gani, ikiwa afu ukamuona yule ambaye ulitoka naye jasho ukamuona hafai tena kwa sababu tu ya vitu kubadilika. Mimi naona huo ni ushamba kwa namna moja au nyingine. Usianze kuona makosa ya mtu tu baada ya kuanza kufanikiwa tu, yule pale anazingua na hivi na hivi. Eti unaona weakness zake. Kwa nini kipindi ambacho wote mpo chini kule ulikuwa uoni, ulikuwa unavumilia pengine weakness zake ndogo ndogo. Kwa hiyo tujifunze kuendelea kuishi tu na watu vizuri mpaka hata kwa level yote utakayokuja kuwa.
Moja ya mstari ambao mimi nauheshimu sana, sisi tunafuga ng'ombe, wao wanafuga nywele. Nitaka nielewe nini ulikuwa unamaanisha pale.
Sisi tunafanya achievement, tunafanya mambo yanaenda yanabadilika. Wao still bado wako pale pale kwenye maneno na vitu kama hivyo, na hamna kikubwa ambacho pengine wanakiongeza kwenye mambo yao. Yeah.
Okay. Mimi nataka nimalizie kwa swali moja. Nyimbo kali za Kontawa za hip hop ambazo anazikubali tatu, ambayo naweza nikasema Kontawa akikaa kwenye gari au akikaa home still huwa anazisikiliza sana.
Mimi nasikiza mawe yote makali. Mimi sasa nitamtaja hapo. Nyimbo za kwangu mimi mwenyewe.
Hapana, nyimbo za wasanii ambao wako hapa Tanzania ambao una appreciate sana, mara nyingi huwa unazisikiliza. Tatu.
Afu mimi na weakness moja. Mimi kwenye gari yangu mule, sio kwenye gari yangu tu, hadi kwenye simu yangu mimi. Mimi toka enzi hizo mimi waga nilikuwa sisikiliza, sinaga gari ya nyimbo za sisi, yani sinaga ile gari ya nyimbo za niliu. Toka nimekuwa msanii yani. Kabla sijakuwa msanii nilikuwa nasikiza watu tofauti tofauti. Lakini toka nimekuwa msanii mimi manyimbo yangu mengi ni ya watu wa kuimba. Ya kuimba nje na ndio waga na ndio yani mimi ndio playlist yangu hiyo, kwa sababu unakuwa nasikia kitu kingine. Nyimbo ikiwa ya niliwaga naenda YouTube mara moja nasikiliza, napenda kinachofanyika afu nakausha. Sio vizuri. Lakini kwa sababu si kwa sababu piga nyimbo, kwa sababu hicho kitu nakifanya. Lakini kwamba kuhusu ukali na wakali, ngoma kali ziko nyingi sana. Ziko nyingi sana. Na mimi waga sijawahi kulimit ubongo wangu kusikiliza kitu kizuri. Kwa hiyo mimi nasikilizaga vitu vingi tofauti tofauti.
Okay, Kontawa, labda kuna wananchi ambao sasa hivi wana wish pia kupiga story na wewe na wanatamani kusikia neno lolote kutoka kwako na waahidi baada ya Sikuachi sasa. Kuna kitu chochote ambacho Kontawa anawazawadia?
Watu wajiandae, ujue project yangu mpya ipo njiani inakuja na ni project kubwa. Kazi kali, ngoma kubwa sana, naiona kabisa ile nyimbo.
Kali.
Wanangu kwa mtano watailiza sana. Wataipiga ile mpaka da.
Inaweza kazidi champion.
Mimi natengeneza tu muziki mzuri, sishindanishi nyimbo zangu. Ila tunaona wimbo, nikiona wimbo ambao pengine utakuwa na lazima, yani utakuwa na lazima watu watapenda message na kila kitu. So unakuwa na najaribu kuzoom, watu watakuwa na enjoy kiasi gani. Unajua kwa hata kuwapa kitu kizuri watu wakawa wanaburudika, wanapata mioyo, amani na faraja kukusikiliza ni noma sana.
Sema chupa lako limechukua nafasi kubwa sana na nakumbuka ilivunja hata rekodi pia kwenye nyimbo za hip hop, ndio video ambayo ilichukua thamani kubwa sana.
Ile kidogo tumetia mchele pale. Tumetia mchele pale, hela imetutoka pale. Na ni kwa sababu ndio kazi. Kama kuna wasanii wenzetu wengine wana invest zaidi ambacho sisi tumeinvest, kwa nini sisi tusiinvest? Unajua ndio kazi yetu. So kuingia atoni sisi tunaona kama tunazidi kuendelea kuboresha ubora wa kazi zetu. So ni moja ya video yangu ya kwanza kutoka hela nyingi na so mbaya, lakini nafurahia.
Napambania gari. Okay, mimi nashukuru sana Kontawa.
Bwana big time sana.